Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Mimi namshukuru Mungu, uzima upo.
Alhamdulillah, kama hivi mwanangu, tupo vizuri.
Tumeitazama mechi leo, kile ambacho watu wengi hawaamini kutokea kimetokea, nikimaanisha mtani kufungwa mara mbili kwenye msimu mmoja. Kabla tujaanza kuitazama mechi hii, ina maana gani?
Tafsiri yake ni kwamba Simba alikuwa total dominated kwa msimu huu. Amekuwa weak dhidi ya Young Africans, amekuwa weak na amekuwa msimu mbovu. Tofauti na pengine ilivyokuwa matarajio, kwa sababu mimi nakumbuka uzuri nyewe tulikuwa tunazungumza tangu mwanzoni mwa msimu, wakati nawaambia kwamba kuna changamoto kubwa kwenye timu ya Simba, watu wengi walikuwa hawanielewi, lakini alhamdulillah sasa hivi tunaweza tukawa tunaimba wimbo mmoja. Performance ya Simba haihitaji uifanyie comparison na Yanga, inahitaji uifanyie performance ya Simba dhidi ya Simba wa msimu miwili mitatu iliyopita. Simba licha kuwa mbovu, Simba licha kuwa na nyakati ngumu, lakini mara ya mwisho kufungwa ndani ya msimu mmoja ni 2015-16, ambapo mzunguko wa kwanza alifungwa mbili, mzunguko wa pili pia alifungwa mbili. Kinyume na hapo hakuna maajabu mengine yoyote tofauti, na nafikiri hakuna mastaajabu makubwa kupata matokeo ya namna hiyo.
Mchezo wenyewe wa leo, kiufundi zaidi, Simba alizidiwa kwenye maeneo gani?
Nafikiri ni maeneo yale yale ambayo yamekuwa yakimtesa msimu huu, makosa ya safu ya ulinzi, lakini pia kutokuwa na finishing nzuri, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba ametengeneza nafasi nyingi kuliko Young Africans. Simba ametengeneza nafasi 4, hakufunga goli. Yanga ameenda mara mbili akafunga zote. Tafsiri yake Yanga walikuwa clinical enough kuliko Simba. Kipindi cha pili Young Africans walishusha tempo yao na ya kuipeleka mechi juu, baadaye wakaamua kuichezea chini, na ndio maana ulikuwa unaona vipasi vingi hapa katikati. Walivyofungwa goli, reaction ya Simba iliwashtua ama iliwachanganya. Walivyoamua kwenda kwa attack, walishakuwa wapo kwenye delay, na isingetokea maajabu mengine yoyote makubwa, labda kama ingetokea tu Simba aweze kupata goli, lakini bado ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ni kama mechi tayari ilishaisha mapema.
Nataka Upete unipe tafsiri ya Aziz Ki versus Simba. Ni mchezaji ambaye kama anawaweza sana Simba kimpira. Hebu nipe tafsiri yake nini? Kwa nini Azizi kila akikutana na Simba mara nyingi kuna possibility kubwa ya either kufunga au kuassist?
Huwa inatokea ni kuna wakati ambao mchezaji anafika sehemu na anakuwa na, wengine huwa wanasema kismart, lakini kwangu huwa naamini ni level ya juu ya confidence dhidi ya hiyo timu. Yaani wewe unaamini mimi nikikutana na Simba, hata Kibu nafikiri unamuona performance yake. Yaani yeye anaamini kwamba mimi nikikutana na Yanga standard yangu inapaswa kuwa hii. Aziz Ki anajua hii ni mechi kubwa. Anajua watu wengi watakuwa wanamtazama kwa sababu ya performance ambayo amekuwa akihitaji kuweza kuiona. Anajua kwamba hii ni highlighted match na spotlight zote zinamtazama yeye kwenye mechi kama hii. Kwa hiyo amekuwa akiitumia effective na amekuwa akionyesha uwezo. Hata leo mimi ukiniuliza man of the match wa mchezo nitakwambia Aziz Ki. Sio kwa sababu labda akafanya vitu vingi, no. Ni kwa sababu kahusika na matukio decisive, matukio ya kuamua mechi. Kuna wakati ambao unahitaji kufanya vitu vingi ili watu waujue ubora wako. Kuna wakati ambao unahitaji tu kufanya vitu vichache na watu wataweza kuona ule ubora wako. Top performance.
Wakati anatolewa Henock Inonga, Simba bado haja concede goal. Labda tunaweza kusema kutoka kwa Henock Inonga ndiko ambako kumepelekea matokeo haya ambayo tumeona.
Amekuwa na makosa mengi Henock Inonga Baka msimu huu. Binafsi naamini kutoka kwake wala haiwezi kupunguza ama kuongeza chochote, isipokuwa aliyekuja akafanya kazi nzuri. Ndio maana akablock mipira 11 hewani ambayo hakuna mtu yeyote ambaye anaifanya kwa usahihi kuliko yeye. Kablock mipira 11 hewani, miwili kaikosea, lakini bado ni top performance kwa sababu ilikuwa ni compulsory sub, yani ni sub ya lazima, haikuwa kwenye mategemeo ya mwalimu. Amefanya kazi nzuri. Kufanya makosa kwenye goli la kwanza haiwezi kuharibu kile ambacho amekifanya kama kitu bora mchezoni.
Mchezaji gani wa Simba alikuwa kwenye kiwango bora?
Hussein Kazi. Hussein Kazi nafikiri amecheza mechi nzuri. Mimi huwa nazungumza ukweli ambao watu wengi hawataki. Kuna mtu kama Kibu Dennis amefanya kazi kubwa lakini yenye matokeo madogo. Alikuwa anakimbia maeneo mengi, lakini suala la kujua uko wapi na unafanya nini, hilo ndo limekuwa changamoto kwake.
Upete bwana, kwa ufupi sana mimi natosha, nitakutafuta kesho tupate wakati mzuri kuizungumza hii mechi nzima, lakini na mwendelezo wa ligi kwa ujumla.
Shukrani pia.
Shukrani sana. Sheikh, leo umependeza, umetoka.
Pamoja. Alhamdulillah.
Bwana huyu ni Upete huyu ametoka leo ndugu yangu. Bwana tuonekane wote kaka. Hii umeipata wapi ndugu yangu? Hapa hapa.